Jambo kubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi tuliopata, lakini pia naweza nisema siri ni mshikamano, uwajibikaji, kujituma zaidi inamaanisha, lakini pia upendo. Yaani sisi kama makocha tunayo mahitaji ya kuweza kufanya kazi yetu vizuri, viongozi wanatuwezesha, na makocha kama makocha tunawezesha wachezaji. Wachezaji wetu ni wasikivu, wana upendo, wana ushirikiano, wanajituma kwenye mazoezi, wako serious na mazoezi tunayowagaia, ndio maana tunapata performance nzuri. Kwa hiyo tactically tulikuwa tunajua KMC ni timu nzuri, ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa kwenye majina na walimu wazuri. Kwa hiyo lazima ucheze kwa kuwaheshimu. Kama utaangalia leo tulivyocheza, attempt zote tumecheza hii game kama vile tuko defensive, tuko kwenye mid block, tukiwaacha wacheze nafasi tupate wacheze mpira tupate nafasi nyuma yao tuweze kufanya mambo yetu, lakini pia vile vile tujitahidi kujiweka salama kwa sababu tumekuwa tukiwa na shida kidogo ya kuruhusu magoli. Leo nilikuwa na maingizo mapya ya Captain Batambuze pamoja na Kosi pale nyuma. Kwa hiyo ilibidi lazima tuwalinde kwanza ili wapate kuzoea game, alafu ndio tutakwenda vizuri. Kwa hiyo tukajitahidi kuwalinda sana tusipate goli, ingawa opponent walipata goli moja. Kwa hiyo tulikuwa kimbinu zaidi siku ya leo.
Nishukuru sana kupata alama tatu nyumbani, maana ilikuwa mechi ya leo ilikuwa ni ya umuhimu kwetu, ndio maana tumepambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na Mwenyezi Mungu amesimama upande wetu. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kikubwa mimi nachoweza kusema ni kujituma uwanjani na pia ninashirikiana vizuri na wachezaji wenzangu ndani, ndio inapelekea mimi kuibuka man of the match wa kila mechi ambayo inaweza tunacheza inakuwa natokea mara kwa mara. Kwa hiyo kikubwa nashirikiana vizuri na wenzangu na pia nafuata maelekezo ya kochi wetu anayotuelekeza. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunijalia mpaka sasa hivi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Ni hali ya mchezo, lakini mechi pia haikuwa rahisi kama hivyo watu walivyodhania kama wamepata red card ndio mechi kwa rahisi. Hapana, mechi ilikuwa ngumu, lakini KMC pia ni timu nzuri, maana japo walipata red card lakini wamecheza katika misingi yao, kutoka nje ya misingi yao. Kwa hiyo nipende pia kuwapongeza.
Ugali Dona ni kampeni ambayo ilizinduliwa na mashabiki wa Fountain Gate Royal Fans, ambao lengo hasa lilikuwa ni kujihamasisha wao kwa wao kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi hii leo kuja kusapoti timu, lakini ulikuwa ni utani wa kishabiki ambao walikuwa wanaupeleka upande mwingine kwa maana ya KMC, wakiamini kwamba KMC wanatokea Kinondoni na chakula cha Kinondoni ni chips na vyakula vile laini laini, lakini kwa sisi watu wa Manyara hapa Babati chakula chetu ni kigumu, ugali maharage, ugali dagaa, ugali mboga za majani. Kwa hicho ndicho chakula chetu, na message ilikuwa sisi tuna nguvu zaidi yao, tuna uwezo wa kuwafunga kwa namna yoyote ambavyo wao watakuja, na ndio maana tukatengeneza ugali dona mboga dagaa ili kuwaonyesha nguvu yetu. Unajua mtu ukila ugali obvious unakuwa unatengeneza nguvu mwilini tofauti na vyakula vingine ambavyo vijana sasa hivi wanakula. Kwa hiyo kampeni hiyo ililenga hivyo, na nashukuru Mungu ujumbe umefika na watu wamemwona hapa Chukuchuku akila ugali dona, mboga dagaa pamoja na mboga ya majani, akithibitisha kwamba hicho ndio chakula ambacho wachezaji wanatakiwa kula.
Kwa majina mimi naitwa Dimitria Sadala, ni shabiki wa Fountain Gate FC. Tumekuja hapa nyumbani leo tunaangalia mtanange wa watoto wa Kinondoni KMC pamoja na Fountain Gate. Kwa kweli nina furaha ajabu sana, hawajaniangusha vijana wangu, wamepiga kazi, wameupiga mwingi. Wametoka hapa nyumbani wana 3-1. Na hiyo moja ni bahati mbaya sana. Bahati mbaya sana ilichanganyana, lakini tunasema hivi, sisi hapa hii ni jehanamu ya magoli. Hatoki mtu uwanja wa Tanzanite kwa raha. Kwa hiyo tuna hakika 100% timu yote inayotaka kuja hapa kama ni ugenini, hapa hatoki mtu. Na next week tuna game na watu wa Singida. Singida Black State. Tunawaambia hivi, yule ni pacha. Kwa hiyo sisi tunaenda na slogan ya pacha kautaka. Kwa hiyo pacha kautaka ajipange zaidi. Sisi tunampiga nyumbani na tunampiga ugenini. Kwa hiyo kote ajiandae.
Majina naitwa Idi Rashidi Mwangu, ni mshabiki wa Fountain Gate. Nimefurahi, mechi ilikuwa nzuri sana na tunaomba iendelee kuwa hivi. Tuna wachezaji wazuri, wanajituma sana. Bahati nzuri mmeona wenyewe mchezaji wetu kila mechi anachukua mchezaji bora. Kwa hiyo hii tunamuombea sisi kama wana Babati aendelee kufanya vizuri ili angalau tuendelee kuenjoy sisi wa Babati.